Baraza kwa mwaka wa tano sasa tumefanikiwa kuanzisha kongamano ambayo tulianza mwaka 2015-16 kwa lengo kubwa la kuwaleta wadau wote muhimu ambao nimewataja na labda wengine nimewasahau pamoja, ili tuweze kujadili masuala ya msingi katika mpango wa nchi wa kuwezesha wananchi kiuchumi. Na kama ilivyoelezwa mwaka jana hatukuweza kufanya kutokana na tatizo la COVID, lakini mwaka huu tunaamini watu wengi tumeitikia wito wa kupata chanjo na hivyo basi tunaweza tukaendelea na majukumu yetu kama kawaida. Ningependa Mheshimiwa Waziri Mkuu kutumia nafasi hii kabla sijakukaribisha uongee na wajumbe hawa kueleza kidogo mantiki ya shughuli za baraza. Kama ambavyo tunafahamu, nchi yetu tuna malengo makuu ya kuendeleza uchumi wetu. Tunao mpango mkubwa ambao pia kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM 2020 2025 imeeleza, ambao pia imepokea kutoka kwenye dira ya maendeleo ya taifa mwaka 2000 mpaka 2025, pamoja na mikakati ile yote ya katikati hapa ikiwemo mkakati wa mwisho ambao bahati nzuri Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliridhia mwezi wa sita mwaka huu kwamba tutekeleze kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa saba kama mpango wa maendeleo wa kitaifa wa tatu, ambao eneo mojawapo la maeneo yake vipaumbele ni thimu yetu ya leo kwamba tunataka tutengeneze uwezeshaji kwa kujumuisha wananchi wote katika kuwezesha kiuchumi. Kwa hiyo kwenye hiyo mipango tuna dhamira ya kukuza uchumi wetu, na kukuza uchumi wetu tunajipima katika nyanja nyingi, na nyanja ya kwanza kubwa ambayo inatumika duniani kupimia ni ukuaji wa pato la taifa, ambao ni mchango wa shughuli mbalimbali ambazo zimefanywa na mtu mmoja mmoja katika kipindi cha mwaka, iwe ni kalenda au fiscal year. Kipindi cha miezi 12 ya Januari Disemba au kipindi cha miezi 12 ya mwezi wa saba mpaka mwezi wa sita mwaka unaofuatia, ili tuweze kuona mchango wa kila mtu umeweza kuifanyia nchi namna gani katika kujenga uchumi wake. Kwa hiyo tunaita pato la taifa au gross domestic product GDP, ambayo sisi, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, mliidhinisha ilani ya uchaguzi ya CCM iliainisha kwamba tunataka uchumi wetu ukue kwa asilimia angalau 8 kufikia mwaka 2025. Tafsiri yake ni kwamba mapato au uzalishaji wa mwaka huu ukitoa na ule wa mwaka jana, ukigawanya kwa ule mwaka jana ukazidisha mara 100, iwe ni angalau asilimia 8. Kwa hiyo ukifanya hivyo kumfululizo kwa miaka 10 15, ni wazi kabisa utawainua watu wako kutoka kwenye lindi la umaskini. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais anasimamia mpango wa kufungua fursa kwa ajili ya ajira kwa vijana, na kwenye ilani ya uchaguzi wa CCM imeainisha wazi kwamba angalau basi kufikia 2025 tu tumetengeneza fursa mbalimbali za ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja za vijana, wanawake, wanaume wote ambao wanaweza kufanya kazi, active working population, angalau basi ajira milioni 8. Na hizi tunasema ni za moja kwa moja kuajiriwa kwenye maofisi au isivyo moja kwa moja kwa kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo hizi za uwezeshaji. Lakini tumedhamiria kama nchi tuhakikishe tunazalisha bidhaa nyingi ambazo kwa kawaida huwa tunaagiza kutoka nje, na hivyo kusababisha pesa nyingi za kigeni ziweze kutumika kulipia hizo bidhaa. Lakini tunazo rasilimali nyingi tunaweza kuzitumia na tunazo fursa nyingi tunaweza kuzitumia tukazalisha bidhaa hizo hapa nchini. Lakini tunahitaji pia kuzalisha bidhaa nyingi ili tuweze kupeleka kwenye masoko ambayo sisi ni waanzilishi kama nchi. Tunayo masoko ya Afrika Mashariki, tunahitaji bidhaa nyingi ziende kule. Tunahitaji masoko, tuna masoko ya SADC, nchi 16 za SADC. Tunahitaji bidhaa nyingi ziende kule. Lakini pia tuna soko la AGOA ambayo ni soko la Marekani kupitia mpango wa serikali ya Marekani na nchi 39 za Afrika, ambapo tunapeleka bidhaa zaidi ya 7,000 Marekani bila kutozwa ushuru wowote wala kikwazo cha kiwango, quota free duty free arrangement. Lakini pia tunayo utaratibu wetu wa miaka mingi kwenda kupeleka bidhaa kwenye soko la Ulaya kupitia mpango wa Everything But Arms.
Na sasa hivi tunaongea na Jumuiya ya Ulaya kuona namna ya kuboresha zaidi ule mpango wetu kupitia Economic Partnership Agreement EPA, EPA ile ya Ulaya, sio ile EPA ya kwetu kwetu huku. Kwa hiyo tunayo fursa kubwa, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, unafahamu vizuri Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo lilimaliza kipindi chake wiki 3 zilizopita liliridhia itifaki au makubaliano ya kufungua soko la Afrika, tunaita African Continental Free Trade Area, ambako ni soko la eneo huru la Afrika. Nchi 54 za Afrika zimeamua kuungana pamoja na kuondoa ushuru wa mipakani ili tuweze kuyatumia hayo masoko. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia na neema kubwa tuliyokuwa nayo katika nchi yetu ya kuwa na rasilimali nyingi, ni namna gani tutajenga uwezo wa nchi yetu kuzalisha kuweza kufikia malengo hayo makuu ambayo nimeyataja katika nchi. Lakini pia tunafahamu wewe na viongozi wetu wakuu wa kitaifa mmekuwa mkituhamasisha sana tujenge uwezo wa mtu mmoja mmoja, tuwatengeneze, na mmekuwa mkituambia tuwatengeneze mabilionea wa Kitanzania. Hivyo basi kongamano hili la leo, lengo letu kubwa, na mimi kama waziri mwenye dhamana anayesimamia masuala ya uwekezaji, masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini pia na maendeleo ya sekta binafsi kwenye ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo ndio ofisi kuu ya uratibu wa shughuli za serikali, ninatamani sana sisi kama watumishi wa serikali kwa nafasi zetu mbalimbali tuwe chachu ya kufungua fursa kwa watu wetu, tuwe chachu ya kuendeleza watu wetu, na ni imani yangu kwamba tutaenda kufanikiwa hiyo. Na kuna miradi mingi ambayo tumesema tunahitaji Watanzania wengi washiriki, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hata wewe ni muumini kwamba tusingependa tushiriki tu kwa kupeleka vibarua au kupeleka kusambaza sijui simenti kwenye ile miradi. Tungependa active participation ya Watanzania kwenye ile miradi. Kama tunajenga flyovers, basi kuwe na makampuni ya Kitanzania ambayo pia zile concrete au ile base note ya kupitia kwenye magari ya wanatengeneza wao, ili baada ya miaka 3 5 ya kujenga hizo tuwe na makampuni ya Kitanzania mengi ambayo yana uwezo wa kujenga flyovers wao wenyewe. Itakuwa tumewezesha kiuchumi. Lakini tunayo miradi mikubwa ya kusambaza gesi. Hapa ndugu yetu Mataragio amezungumza hapa. Tunayo mpango wa ndani wa kusambaza gesi, lakini pia ni nchi jirani. Tunataka Watanzania washiriki kwa kuwa na makampuni ambayo watakuwa wanaungana nao kusambaza gesi, sio kuwapelekea chakula, kuwapelekea sio mafuta basi. Tunajenga Kigongo Busisi, tunahitaji Kigongo Busisi washiriki wa Tanzania pia. Tunahitaji sasa hivi tupo kwenye majadiliano na wenzetu wa Bagamoyo, na imetokea karibuni tu hapa mradi ule wa Bagamoyo tulikuwa na mazungumzo kidogo na watu wa sekta binafsi, tulifikiria namna kuwa engage na baadaye waliomba kujua serikali ina nafasi gani kwa upande wa sekta binafsi. Mimi nikawaambia kama mna uwezo wa kuleta watu ambao mtaweza kufanya nao biashara, mtaweza kuinvest pamoja, waleteni. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninafurahi kukuambia jana nimepata simu kwamba kuna Watanzania ambao wamefanya partnership na wenzao wa nje waweze kuja kufanya bidding ya maendeleo ya mradi ikiwemo wa Bagamoyo. Kwa hiyo tutawaita kwenye mazungumzo na kama watatimiza vigezo pamoja na wale wengine, basi tutaona namna ambavyo tunaweza tukafanikisha ili na wao wakamate uchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tungependa sisi kama wizara tujikite kwenye kutengeneza uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwenye nyanja zote, sio ujasiriamali mdogo mdogo peke yake. Economic empowerment kwa tafsiri yake ilikuwa ni pana. Tunataka tutengeneze economic empowerment programs za pana za kuwashirikisha watu kikweli kiuchumi, ili uchumi wetu tushike na sisi wenyewe kwa asilimia kubwa, ili hata watu wa nje wanapokuja basi tunashirikiana nao kuendelesha uchumi wetu. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye kongamano hili ningependa sana sana kwa encourage ndugu zangu wakati wa majadiliano tuje na mawazo mazuri ya kutusaidia serikali tuweze kutengeneza programs ambazo zinatufaa, zitatuongoza katika kutengeneza mipango ya kuweza kuenenda mipango mipana ambayo wakuu wetu wa nchi wanaifikiria. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa kukaribisha sana kwenye kongamano hili, na kwetu sisi ni faraja kwamba umepata nafasi, ingawa ratiba yako ni ngumu, nafahamu hata hivi leo una nafasi ngumu, na ndio maana tumekuomba tu basi angalau tukuibie muda wako muda huu asubuhi, alafu utuache sisi tuendelee na hizo mada, wewe ukiwa unaenda kwenye shughuli zingine. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, Uweze kutambua washiriki wote ambao wametoka maeneo mbalimbali nchi nzima, na ninashukuru pia sana Mheshimiwa Rais kwa idhini yake kuona kwamba wakuu wa mikoa wanaweza kushiriki pia, kwa sababu najua wana majukumu makubwa sana waheshimiwa wakuu wa mikoa kule wamepewa. Lakini pia ni waombe wakuu wa mikoa, wao ndio wasimamizi wa shughuli za serikali na hususan utekelezaji wa sera zetu kitaifa na hizi za kuwezesha wananchi kiuchumi. Tusimamie, tusiogope, tufanikishe yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyaweka. Tukifanya hivyo kila mmoja kwenye maeneo yetu, ni wazi kabisa Mheshimiwa Rais atafanikisha mipango yake na sisi tutakuwa sehemu ya mafanikio hayo ambayo toka Mheshimiwa Rais ameyapata. Kwa hiyo ndugu zangu washiriki wa kongamano hili, naomba tuwe watulivu. Niwaombe sana mtoe uzoefu wenu kwenye maeneo ambayo mpo huko, na tutahitaji sana sana ushiriki wa sekta binafsi kwenye mjadala huu. Nisingependa mjadala huu uwe ni wa sisi watu wa serikali peke yetu. Sisi tunatoa huduma kwenu, kwa ninyi mtuambie, mtupe feedback kwamba ni kipi ambacho tunafikiri kwamba tukifanye vizuri zaidi ili tuweze jukumu hili la kuwezesha wananchi kiuchumi tuweze kuwa na tija kubwa katika uchumi wetu.